Kampeni yetu ya kufungia mwaka, na ni kipindi ambacho kwa kawaida kinajulikana kama kipindi cha festive. Watu wengi ndio huwa wanajiandaa kwa ajili ya mapumziko ya Christmas, wengine wanajiandaa kumaliza mwaka ili waweze kupokea mwaka unaokuja, lakini wengine huchukua likizo kwa ajili ya kwenda kuwasalimia wazazi wetu kule tulipotoka. Sitaki kupaita vijijini, maana wengine tumetoka mijini, lakini hii ni time ambayo watoto wanakuwa wamefunga shule, kwa hiyo wanakuwepo nyumbani. Ni time kubwa sana ya familia. Sasa time ya familia mara nyingi mnabidi mfanye vitu ambavyo ni jumuishi, mfanye kubond, maana wengine watoto wanaenda shule zaidi ya miezi minne mitano hawako nyumbani. Pale ndo mnapata time ya kuzungumza, go back kwenye maendeleo ya darasani, lakini kuweza kumjua mtoto wako. Lakini pia kina mama zetu, bibi za watoto wetu, I'm sure Pili kule Moshi wanajua kabisa. Rafiki yangu Davis yuko wapi? Davis Bukoba nako hivyo hivyo. Kipindi hichi ndio watu wanategemea, mnakwenda kumbuka mila na desturi na sifa yetu ya Utanzania, kutreasure vitu vyetu. Kijambo moja kubwa sana ambalo huwa lina kwa hiyo leo tunazindua rasmi kampeni yetu ya msimu huu wa sikukuu, ambao kampeni hii sisi tumesema na tumekaa kwenye mawazo ya watu wengi. Wao wanasema all in all, nachokihitaji sikukuu hii au sikukuu hii nachotaka ni DSTV tu. Wewe acha maneno yote hayo, lakini all in all, wewe zungumza yote, nachokitaka itakuwa ni English Premier League. All in all, baada ya mambo yote, nachotaka ni Champions League. All in all, nachotaka kubwa kuliko zote, AFCON. All in all, Cartoon Network. All in all, DSTV, nipeni basi ofa. Kwa hiyo tumeangalia na tumewasikiliza watu wanasemaje. Kwa leo tunazindua kampeni hii, na kwa sababu kampeni hii tunataka kila mtu na yule ambaye hana DSTV afaidike. Kwa tumetoa vifaa vyetu vilikuwa vinauzwa shilingi 99,000 Ignas, si ndio? Tumeporomosha mpaka shilingi 65,000. Makofi basi. Kutoka 99 mpaka 65. Hesabu zangu za haraka haraka za Tambaza na Ilboru zaniambia ni kama asilimia 34 na kitu, almost 35. Sasa unajua kumshushia mtu asilimia 35 si haba, eh? Na wale ambao wana vifaa manyumbani, wengine walikuwa wamenunua madishi mengine huko, kawa wanaangalia vitu vingine, vitu vizuri viko huku. Decoder ukitaka hata sasa hizi hapa tutakuuzia kwa shilingi 25,000 tu. Shilingi 25,000. Kwa hiyo hii ni sababu ya kila mtu sasa kuwa na DSTV nyumbani kwake. Ofa hii ni maalum kwenye kipindi hichi cha sikukuu. Kwa hiyo wanasema tell your friend, amwambie friend mwingine kwamba ni ofa mpaka mwisho wa mwaka. Kwa hiyo waikimbilie. Decoder shilingi 25,000 tu. Yaani kama vile unanunua nini? Hivi 25 huwa tunanuaga nini? Si ndio eh? Jeans. DSTV leo decoder unaipata kwa shilingi 25,000.
Full set 65,000. Sasa haya yote lakini decoder haina habari yoyote ile kama ndani mle hakuna vitu vinavyoeleweka. Siku za karibuni nafikiri umegundua, siku zote tulikuwa tunaongelea EPL, tukawa tunaongelea La Liga, tukaongelea Serie A, ni vitu ambavyo tunavyo. Tumeenda kuongeza Ligue 1 ya Ufaransa kule. Tena Joff, kwa namba ambazo tumekuwa tukizifuatilia kwa kipindi hichi baada ya kuanza kuonyesha Ligue 1 is the second most watched league Tanzania. Unaanza EPL unakuja Ligue 1, jambo ambalo mimi sikufikiria hivyo, lakini Saudi Pro League ipo, Turkish League ipo, Scottish ipo, ile ya Wadutch Eredivisie ipo, lakini mpaka NBA basketball ipo ndani ya DSTV. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu yote kusema labda anatafuta kitu kingine. Nakumbuka nimesema na sitaki kuizungumza sana leo kwa sababu tutaifanyia press conference yake. AFCON inakuja Disemba hii, mechi zote 52 utaziona ndani ya DSTV. Kwa hiyo inaungana na kipindi hichi cha festive. Lakini kumbuka kipindi cha festive pia, especially kwa wale wapenda mpira, huwa kuna back to back big games. Utaangalia mechi za Premier League, utaangalia za La Liga, utaangalia za League One, lakini bado tutakuwa tunaendelea na mambo yetu ya Champions League, Europa. Kwa hiyo ni content after content after content. Na uzuri sisi kama kawaida CAF, UEFA vyote ndani. Tutakachofanya vile vile, kwa sababu sasa hizi content zinaingiliana na ni nyingi, kuna maarifa tutayafanya. Wewe waambie watu wetu wale wanaopenda hivi vitu wa take advantage ya hii bei ya shilingi 25,000 kwa decoder peke yake, wa take advantage wale hawana kitu chochote kwa shilingi 65,000. Lakini kila kifurushi ulichonacho kitakuwa na ujazo wake ambao unaendana na kiwango kile ulicholipa. Lakini nakuahidi, na sisemi leo, tutakapokuwa tunasogea mbele huko tutafungua na baadhi ya channel zaidi, hata wale wa vifurushi vya mwenzangu na mimi pale waweze kuona zaidi wakati huu wa festive. Haya mambo bado yanapikwa jikoni huko. Showmax tumeileta kwenye Maisha Magic Bongo wa milele, hii ikiwa naongozwa na Irene Paul, nayo imependwa sana na watu wengi wanaofuatilia kwa sababu ni matukio ambayo ya watu ya kikweli. It's a reality show. Wengi wanaweza kureflect na maisha yao ya kawaida. Upepo wapo kina Nanga, yupo Esther Darwesh, Nangu, watu ambao mnawafahamu. Lakini kina Tashtiti kila Ijumaa nao wanaleta matashtiti yao. Na kwa wale ambao wanafuatilia walikuwa na wasiwasi baada ya kuondoka ICU, basi labda mambo yatapoa. Hayajapoa, mambo yako vile vile. Na nitakuwa sijatenda haki nisipozungumza tena kuhusiana na AFCON. Jamani, mwaka huu ni wa AFCON. AFCON hii inafanyika Morocco. Tanzania tupo na tuna timu nzuri. Tumeona juzi mwalimu tumeshaambiwa Bwana Gamondi. Kwa muda mrefu sana mimi sijaona timu ya taifa inafunga magoli matatu. Juzi tumeona wamefunga magoli matatu. Na alikuwa na kama wiki tu, si ndio, ya kukaa na timu. Kwa Kwa hiyo matarajio makubwa, watabadilika. Sasa hii ndio ilikuwa habari kubwa ambayo tukasema jamani, tunawaomba mje leo tuweze kuzindua hii kampeni. Ndugu zetu wanahabari, mtusaidie kuwaambia Watanzania wote watumie opportunity kwa sababu ni kipindi kifupi tu hichi cha mpaka mwisho wa Disemba ndio tutakuwa na ofa hii. Mimi naomba niishie hapa.